Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulih salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'du. Tukiendelea na darsa yetu ya nahwu ya kitabu cha Al-Muqaddima Al-Ajurumiyya cha Abu Abdillah Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sanhaji المعروف بابن آجرومي رحمه الله تعالى. Baada ya kuwa tumezungumza kuhusiana na maana al-kalam, maana ya maneno inda ulamai lugha, kwa watu wa lugha, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumefahamu makusudio ya maneno kwa watu wa nahwu, leo tutaangalia vigawanyo vya maneno na aina zake. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa aqsamuhu thalathatun: ismun wa fi'lun wa harfun jaa lima'na. Bayyana al-musannif rahimahullahu ta'ala أن الألفاظ التي تستخدمها العرب في كلامها لا تخرج عن واحد من ثلاثة أشياء. Amebainisha muallif kwamba maneno ambayo wanayatumia Waarabu katika mazungumzo yao hayatoki katika moja ya vitu vitatu. Imma iwe ni jina au kitendo au ni herufi. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu, maneno ambayo yanatumika katika lugha ya Kiarabu yote hayatoki katika moja ya vitu vitatu hivi. Ukiangalia Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, basi utakuta katika ibara yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia, basi katika ibara hiyo imma ukute majina au ukute vitendo au ukute herufi. Hii ndiyo lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mihwaru lugha kwa ujumla wake inazunguka katika vitu vitatu hivi. Kwa hiyo tukianza kufahamishana maana ya kila kimoja katika vitu vitatu hivi kwa upande wa somo letu la nahwu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaanza kuelezea kama alivyoanza muallifu rahimahullahu ta'ala kuweka katika kitabu chake aliposema wa aqsamuhu thalathatun, na vigawanyo vya maneno ni vitatu. Ameanza na jina kwa kusema ismun. Ma huwa alismu, ni nini jina? Ismun huwa kalimatun tadullu ala ma'nan fi nafsiha wala taqtarinu bi zamanin min alazminati thalatha. Tunapolizungumzia jina tunakusudia ni neno, kalimatun, neno, tadullu ala ma'nan fi nafsiha, ambalo hufahamisha maana fulani lenyewe. Manake ni neno ambalo linatoa utambulisho wa makusudio ya neno hilo. Wala taqtarinu bizamanin min alazminati thalatha, na neno hilo halifungamani na muda wowote katika zile nyakati tatu almaarufa zinazofahamika, tukikusudia wakati uliopita, wakati wa sasa zamanul hali, na mustakbal, wakati ujao vile vile. Kwa hiyo jina fi istilahi nahwiyina kalimatun dallat ala ma'na fi nafsiha wa lam taqtarin bi zamani. Ni jina, tunapozungumzia jina tunakusudia neno ambalo linafahamisha na kutoa utambulisho wa maana ya kile kilichokusudiwa pasi na kufungamana na wakati wowote. Mathalan, idha qultu laka Muhammad, Ali au rajulun, mathalan jamal, qalam, kitabun, هذه الألفاظ كلها تدل على معنى وليس الزمان داخلا في معناه. Majina yote haya matamko yote yanafahamisha vitu maalum pasi na kufungamana majina haya au vitu hivi au dhati ya vitu hivi na wakati wowote. فكل واحد من هذه الألفاظ يدل على معنى يفهم من نفس الكلمة. Matamko yote haya kila moja Ni tamko ambalo linatoa maana, mtu unaposikia unafahamu maana yake kwa kulisikia tu tamko lenyewe. Wa hadha almaana, na maana husika ambayo imekusudiwa, qad yakunu li shay'in mahsusin bi an yakuna dhata insanin mathalan zaid, au hayawanin kafaras, au tayrin ka'usfur, au jamadin kabait, au nabatin kazahra mathalan. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni vitu maalumu ambavyo mtu unaviona, unaweza ukavishika, ambavyo vimepewa majina hayo. Au yakunu li shay'in ma'nawi, au inawezekana jina likawa limepewa kitu ambacho kimaana mtu huwezi ukakiona, huwezi ukakishika. Yudraku bilaqli kadhaka, mfano kitu ambacho mtu unaweza ukatakhayal, ukafikiria tu katika kichwa chako kwamba kuna kitu fulani. Mfano unapoambiwa akili, akili ni kitu ambacho maanawi, huwezi kukishika wala huwezi kuiona. Au sharaf au cheo mathalan, au ilmu au elimu, kitu ghair mahsus. Kwa hiyo kullu kalimatin dallat ala dhati au ma'na wa lam taqtarin bi zamanin fahiya madha, fahiya ismun. Kila kitu ambacho kimetoa utambulisho cha lile neno lake ambalo limetumika, wala neno hilo halikutoa wala halikufungamana na moja katika zile nyakati tatu, basi hilo ni jina. Hadha huwa at-ta'rif fi istilah an-nahwiyin. Hii ndiyo maana ya jina kwa watu wa lugha. Wa amma al-fi'lu huwa kalimatun tadullu ala ma'nan fi nafsiha wa taqtarinu bi ahadi al-azminati thalatha, ni neno ambalo linafahamisha maana kwa kulisikia kwake lenyewe, kisha neno hilo limefungamana na moja katika nyakati tatu. Wa hiya al-madhi wal-hal wal-mustaqbal, imma iwe ni wakati uliopita au wakati wa sasa au wakati ujao. Mathalan idha qala laka qailun kataba fa innahu kalimatun dallat ala ma'na wa huwa alkitaba. Mtu anapokuambia kataba, hili ni neno ambalo limefahamisha maana, na maana yenyewe iliyokusudiwa hapa ni kuandika. Wa hadha almaana muqtarinun bizaman, na maana hii imefungamana pia na wakati. Wa huwa zamanu almadhi, na wakati wenyewe ni wakati uliopita, sababu mtu anapokuambia kataba, basi maana yake ameandika. Kwa hiyo neno hili limebainisha vitu viwili. Kwanza alkitaba, kule kuandika kwenyewe, kisha wakati ambao kimefanyika kile kitendo cha kuandika. Kwa hiyo kataba, ameandika katika wakati uliopita. Wa yaktubu fa innahu dalun ala ma'na wa huwa alkitabatu aidha, wa hadha alma'na muqtarinun bizaman alhadir. Na anaposema yaktubu ni neno ambalo linatoa maana ya kuandika vile vile, lakini pia linatoa maana ya pili kwamba kuandika kule kumefungamana na wakati wa sasa hivi. Yaktubu, hivi sasa anaandika. Wa mathalan uktub fa innahu kalimatun dalatun ala ma'na wa huwa alkitaba, wa hadha alma'na muqtarinun bizaman almustaqbal alladhi ba'da zaman altakallum. Na neno hili linafahamisha wakati, baada ya kuwa limefahamisha kitendo cha kuandika, linatoa na maana ya pili ya muda ambao umetumika kuandika. Kwa hiyo uktub, andika, maana yake kuna kitendo cha alkitaba cha kuandika, kisha neno hili linafahamisha maana, maana kitendo hiki kinafahamisha maana ya muda ambao umetumika kuandika, maana yake ni muda ujao baadaye, baada ya kuwa umelitamka neno hili. Wa hadhihi al-alfadh, matamko haya yote ni vitendo. Mathalan idha qultu laka nasara yansuru unsur, fahima yafhamu wafham. Na vitendo yanqasimu ila thalathati aqsam, vyote kwa ujumla wake katika lugha ya Kiarabu vinagawanyika katika nyakati tatu: madhin wa mudhari'in wa amrin. Amma al-madhi wa huwa ma dalla ala hadathin waqa fi az-zaman al-madhi, Ni kitendo ambacho kimefahamisha tukio fulani ambalo limejitokeza katika wakati uliopita. Mfano, kataba, ameandika, au safara, amesafiri, au salla, amesali, wa ghairi dhalika. Wa mudhari'in wa huwa ma yadullu ala hadathin yaqa'u fi zamani alhadir, ni kitendo ambacho kinafahamisha kutokea kwa tukio, tukio lile limetokezea katika wakati wa sasa au wakati ujao. Ni kitendo cha mwisho ambacho ni kitendo cha amri, ma yadullu ala hadathin yutlabu husuluhu fi zamani almustaqbal, ni kitendo ambacho kinafahamisha kutakiwa kufanyika kwa jambo fulani katika wakati ujao. Mathalan, uktub au safir au salli. Mtu anapokuambia andika, manake anahitaji wewe uandike baada ya yale mazungumzo yake, ndiyo amri. Au safir au safiri au salli au sali wa ghairi dhalika. Kwa hiyo kitendo fi istilahi an-nahwiyyin kalimatun dallat ala ma'na fi nafsiha waqtaranat bi ahad al-azminati thalatha. Wa amma al-harfu, sasa tunapoizungumzia herufi, kalimatun la tadullu ala ma'na fi nafsiha au la tufidu ma'na fi nafsiha bal tadullu ala ma'na fi ghayriha. Herufi ni neno ambalo lenyewe haliwezi kutoa maana ya kitu husika mathalan kupitia herufi hiyo peke yake, bali lazima isaidiwe na kitu chingine. Bal tadullu ala ma'na fi ghairiha, inafahamisha herufi hiyo maana fulani inapoambatana na kitu chingine. Mathalan, kama tulivyotangulia kusema, katika jina unapoambiwa qalamu, basi unafahamu kwamba kalamu ni kitu fulani, ndio ambacho tatakhayaluhu fi ra'sika, unachokifikiria katika kichwa chako. Na hivyo hivyo mtu anapokuambia kataba, unafikiria vitu viwili, kwamba alkitaba wa zamanu alkitaba, kwamba kile kitendo cha kuandika na muda ambao umetumika kufanyika kitendo hiko. Lakini mtu anapokutajia herufi, mathalan idha qala laka qailun alba au min au aina au ila, fa innaka la tafhamu minha shay, huwezi kufahamu chochote kupitia herufi hiyo. Kwa hiyo herufi ni neno ambalo la tadullu ala ma'na fi nafsiha, lenyewe haliwezi kutoa maana illa ma'a ghairiha au hatta tadhummaha ma'a ghairiha, mpaka utakapoambatanisha herufi hiyo na kitu chengine au na neno jingine. Wa aqsamuhu thalath, na vigawanyo vya herufi viko vitatu. Qismun mukhtassun bil asma, kuna kigawanyo ambacho huambatana na majina, ni khasun bil asma. Kwa hiyo unapokuta herufi hizo, basi fahamu kwamba kinachokuja baadaha, baada ya herufi hizo ni jina peke yake. Mathalan ka hurufi aljarr au hurufi alqasam au hurufi nida. Fahamu kwamba baada ya moja katika herufi hizi, basi neno ambalo hufuatia huwa ni jina, sababu ni maalumu herufi hizi kwa ajili ya majina, mukhtassun bil asma. Wa qismun mukhtassun bil af'ali, na kuna kigawanyo cha pili ambacho ni maalumu kwa ajili ya vitendo. Mathalan harfu qad, qad manake fahamu kwamba baada ya qad neno ambalo linafuata baada yake itakuwa ni kitendo, mathalan lam na nyingine katika herufi. Wa qismu thalith wa huwa qismu al-akhir mushtarakun bainahuma, ni herufi ambazo zinashirikiana, manake zinaingia katika majina na pia zinaingia katika vitendo. Mathalan hal inaingia katika majina na hal inaingia pia katika vitendo. Wa bal aidan tadkhul fi al-asma wa tadkhul fi al-af'ali aidan. Wa hadhihi al-huruf tufidu ma'anin kathira, na herufi hizi kwa ujumla wake zina maana tofauti tofauti, maana zake ni nyingi. Inawezekana herufi moja ikawa ina zaidi ya maana moja. Mathalan min, unaweza ukasema sirtu min yaumi alkhamis, almuradu huna min lilibtida, kwamba nimeanza kutembea tokea siku ya alkhamis.
Au ina maana ya sehemu. Mathalan, kharajtu min albayt, nimetoka kutoka nyumbani. Wa minha at-tab'id, akhadhtu min ad-darahim. Wa aidan qad ta'ti lilbadal, araditum bilhayati ad-dunya min al-akhirah, albadal. Wa aidan ta'ti lit-ta'lil, mimma khati'atihim. Kwa hiyo herufi ina maana nyingi, inawezekana herufi ikawa moja lakini ina akthar min maana, ina zaidi ya maana moja, na hivyo hivyo kila herufi ina maana yake katika upande wa lugha ya Kiarabu, ala hasabi siyaq, itategemea na siyaqi ilivyokuja. Kwa hiyo herufi ni kalimatun la tadullu ala ma'na fi nafsiha bal tadullu ala ma'na fi ghairiha, ndiyo muradi na ndiyo makusudio tunapoizungumzia herufi. Kwa hiyo haiwezi kutoa maana yenyewe mpaka utakapoiapatanisha na kitu kingine. Mfano, mtu akikwambia lam, maanaha an-nafyu, unafahamu kwamba makusudio yake ni kukanusha kitu, lakini hadha an-nafyu la yadhharu wa yattadhihu hatta tadhummaha ila ghayriha, lakini nafyu hii, katazo hili haliwezi kudhihiri mpaka herufi ya lam utakapoiambatanisha ukaiweka katika neno. Fataqulu lam yaqum zaidun, Zaidu hakusimama. Fa kalimatu lam, hili neno la lam ambalo ni herufi, dallat ala nafyi qiyami Zaid, unapolitia katika ibara kama hii, basi linafahamisha kule kukanusha kwamba Zaidi hakusimama. Kwa hiyo fakullu kalimatin dallat ala ma'na fi ghairiha fahiya harfun, neno lolote ambalo maana yake haipatikani mpaka liambatanishwe na neno jingine, basi kisheria tunaliingiza katika upande wa herufi. Kwa kumalizia, tutoe farqu na hadha suali binaan ala suali ahadi tullab. Mmoja katika wanafunzi ameuliza swali hili kwamba kuna alkalamu walkalim walkalima. Amma alkalamu ma jamaa alquyud alarba'a almutaqaddima wa in lam yasil ila thalath kalimat. Tunapozungumzia maneno tuliyatolea taarifa. Kwa hiyo maneno ni yale ambayo yamekusanya zile sharti nne ambazo tumetangulia kuzibainisha, hata kama maneno hayo hayakufungamana mpaka yakatimia maneno matatu. Mathalan, unaposema Zaidun qaim ni maneno mawili, lakini yamekusanya sharti zote nne ambazo tumezizungumza. Kwa hiyo unapopata hizi quyud, hivi vidhibiti vinne vyote katika ibara, hata kama ina maneno mawili, basi tusamma alkalam. Wa amma alkalim ma tarakkaba min thalath kalimatin fa akthar. Na tunapozungumzia alkalim ni muundo ambao umefungamanisha maneno matatu na zaidi ya matatu. Wa in lam yufid, hata kama haikupatikana faida katika mpandamano huo wa maneno. Mfano, unaposema in qama zaidun, anaposimama Zaid, kisheria istilahi nahwiyina, ibara hii haitwi kwamba ni alkalamu, lakini tunaita kwamba alkalimu, inaingia katika musamma huu au katika maana hii. Walkalamu walkalimu. Kwa hiyo na tunapokusanya vitu viwili kwa pamoja, alkalamu walkalim, ma tarakkaba min thalathi kalimatin fa akthara wa afada. Kwa hiyo alkalimu unaweza ukaiingiza baadhi ya wakati kwenye alkalamu, ikaingia ndani yake, lakini sharti ipatikane faida kwa ile ibara ambayo umeikusudia kuitumia. Mfano, qad qama Zaidun, amesimama Zaidu. Amesimama Zaidu ni alkalim kwa sababu jamaa alquyud alarba'a. Na vile vile kama tulivyobainisha kwamba alkalim vile vile inahesabika wa in lam yufid. Kwa hiyo hapa sawa sawa afada au lam tufid aljumla. Walkalimatu hiya alqawlu almufradu, na neno ni lile tamko moja pekee. Mtu unaposema Zaidu au alqawlu kaghulami Zaid, wa yutlaqu ala aljami'. Naktafi bihadha biidhni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea katika darsa ijayo, wa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.